Kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize mapema leo ameweza kuwajulisha Watanzania kwamba kuna barara ngoma moja linakuja mapema leo, kwamba ngoma hiyo itaweza kudropishwa usiku wa leo. Na ni ngoma gani? Ni ngoma ambayo amemshirikisha mtu mzima Naira Marley. Ngoma inafahamika kama Ushamba. Ameposti screenshot hiyo, I mean ameposti cover hiyo ya ngoma ambayo inafahamika kama Ushamba Remix kupitia katika Instagram yake account ambayo ina zaidi ya followers milioni 6, na mpaka naingia mitamboni post hiyo ilikuwa imetazamwa na watu 3,862. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Naira Marley ni msanii kutokea Nigeria. Wengi hawamfahamu Naira Marley. Nataka nikusogeze kidogo na details za mtu mzima Naira Marley, alafu tukirudi nitaendelea kupigia story mob kufuatia ngoma hii. E bana, Naira Marley kwa majina ambayo alipewa na wazazi wake anafahamika kama Azeez Adeshina Fashola. Alizaliwa tarehe 10 Mei mwaka 1991, umri wake ni miaka 29 na anaishi Agege, Lagos, Nigeria. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Naira Marley ameanza shughuli zake za kimziki mwaka 2014 na mpaka this time around amekuwa akifanya ngoma tofauti tofauti, ambapo anafanya mziki wenye maadhi ya Afrobeats pamoja na hip hop. Hivyo hivyo ni mwandishi wa ngoma tofauti tofauti. Ameshafanikiwa kushirikiana na wasanii tofauti kutokea Nigeria na nje ya mipaka ya Nigeria, akiwemo mtu mzima Olamide, Lil Kesh, Zlatan, Burna Boy, Sam Foley pamoja na Max Twigs. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu kwamba mtu mzima Naira Marley ni moja kati ya vijana ambao wameweza kubadilisha game na muziki wa Nigeria kutokana na kwamba mwaka 2017 alibahatika kuachia ngoma ye pamoja na Olamide na Lil Kesh ambayo ilikuwa inafahamika kama Isagol, na ilibahatika kufanya vizuri kabisa na kuweza kushinda tuzo ambayo ilifahamika kama Super Eagles mwaka 2018 kwenye kombe la dunia. Lakini hivyo hivyo aliweza kuachia remix ya Isagor ambayo iliweza kuachiwa Juni 16 mwaka 2018, ambapo alimshikisha pia Olamide, Lil Kesh, Faz pamoja na Simi, na iliweza kufanya vizuri kabisa. Na moja kati ya vitu ambavyo inabidi uvifahamu ni kwamba aliachia ngoma nyingine yeye pamoja na Zlatan ambayo inafahamika kama ya Uhuboy ambayo ilitoka Mei 3 mwaka 2019 na iliweza kufanya vizuri kabisa. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba siku hiyo hiyo ambayo aliachia ngoma aliweza kufungwa na aliweza kufungwa gerezani kwa makosa ambayo yalikuwa yanafahamika kama utakatishaji fedha. Na siku ambayo aliweza kuachia ngoma ambayo inafahamika kama Soap, ngoma hiyo iliachiwa Juni 27 mwaka 2019 baada ya kuwa ametoka gerezani. Na tarehe 11 Januari mwaka 2020 aliweza kushinda tuzo ambayo ilikuwa inafahamika kama The Viewers Choice kwenye tuzo za Sound City MVP ambazo ziligawiwa mwaka 2020, na hiyo ilikuwa ni Januari 11 mwaka 2020. Lakini hivyo hivyo kitu ambacho inabidi ukifahamu ni tarehe 18 Disemba ya mwaka 2019 Naira Marley alishabahatika kuachia EP yake ya pili ambayo ilikuwa inafahamika kama Road of Ramba, ambapo alikuwa ameshirikiana na wasanii tofauti tofauti kutoka ndani na nje ya mipaka ya Afrika, na ngoma hiyo ilikuwa na mchanganyiko wa Afrobeats pamoja na hip hop, na EP hiyo iliweza kufanya vizuri kabisa. Na vitu vingi ambavyo inabidi uvifahamu ni kwamba mtu mzima Naira Marley ni moja kati ya wasanii ambao wanamiliki record label yake. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Naira Marley ilikuwa ni tarehe 30 Disemba 2019 alianzisha record label yake ambayo inafahamika kama Marlian Records, na aliweza kuwatambulisha wasanii kama vile CBVic, lakini Zinoleq, Mohbad, Fabian Brew waliweza kusainiwa katika record label ya mtu mzima Naira Marley ambayo iliweza kuwekwa wazi tarehe 30 Disemba mwaka 2019. Lakini tarehe 10 Julai mwaka 2020 Naira Marley aliweza kumwongeza msanii mwingine ambaye alikuwa anafahamika kama Emoglai, na aliweza kufanya ngoma ambayo ilikuwa inafahamika kama 0903 ambayo alikuwa amemshikisha Buju na msanii kutoka katika Marlian Records, record label ambayo inamilikiwa na Naira Marley, aliweza kufanya vizuri. Lakini hivyo hivyo ilivyofika mwaka 2019 pia ilikuwa ni Agasti, aliweza kumsaini msanii ambaye alifahamika kama Lita, msanii ambaye alikuwa amesainiwa chini ya record label ya mtu mzima Olamide ambayo inafahamika kama YBNL, lakini baadaye aliweza kumsaini mtu mzima Naira Marley na akajiunga na record ya Marlian Music. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize, msanii huyu ambaye nimekusogeza na details zake this time around, anaenda kufanya naye ngoma na ngoma hiyo itatoka mapema hii leo. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Konde Mabeyo na majina mengi kibao, baada ya kuwa amepost post hiyo ambayo inaonyesha kwamba yataachia ngoma, comment zimekuwa ni nyingi kutoka katika ukurasa wake. Mtu ambaye anafahamika kama Samia Mzitu kasema nakubali Konde Boy. Mwampamba kasema kizazi sana, afu safi, afu akaja kaweka emoji za fire, huyu kaweka emoji za fuvu, huyu kaweka emoji za kupiga makofi na huyu mwingine kaweka emoji za fire. Lakini mwingine kasema naisubiri kwa hamu, maana mi bado nahitaji ngoma zako 9 ndo nianze kuamini. Huyu mwingine kaweka emoji za fire, huyu kaweka emoji za fire, akamtag Harmonize fans, akamtag Konde fans, afu akamtag mtu mzima Harmonize TZ. Lakini Chumilawani kasema jeshi. Ivano kasema Konde Gang, akaweka emoji za strong kiss boy, kasema wow. Hafidh Blush kasema ndio, akaweka emoji za fire. Lakini Sumu Mabeto akaweka emoji za kukubali. Volkvint kaweka emoji za fire, lakini Withai kaweka emoji ya kuku, alafu Lumio kaweka emoji za tika, kaweka 100%. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Konde Mabeyo, akipenda kumuita Kolosho, this time around anatamba na ngoma yake ambayo alipandisha mwezi mmoja uliopita katika mtandao wa YouTube. Ngoma hiyo inafahamika kama Ushamba Ushamba, imetazamwa na watu milioni 4,700,000 mpaka nazama mitamboni imepata likes 53,000 na dislike 6,200, lakini imepanda kwenye YouTube channel mtu mzima Harmonize ambayo ina subscribers milioni 2 na ushe. Kikubwa ambacho nakitegemea mtazamaji wangu, nategemea unaweza ukachangia maoni kwamba wewe unaona collab ya mtu mzima Naira Marley all the way from Nigeria, mtu ambaye tayari nishakusogeza na historia yake and all that. Wewe unahisi collaboration ya mtu mzima Harmonize Amonenga pamoja na Naira Marley, unahisi itakuwa ni collaboration ya aina gani? Kikubwa ambacho nakitegemea kutoka kwako ni maoni yako. Ukishandropishia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, share na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmetisha kinoma noma. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around mtu mzima Harmonize Amonenga ni moja kati ya watu ambao wanashindanishwa sana na bosi wake ambaye alimshika mkono toka mwaka 2015 mpaka kama 2019, si mwingine Diamond Platnumz King Suze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, toto la Kimanyima na majina mengi kibao. This time around mtu mzima Diamond Platnumz King Suze Chibudi Chibudenga Simba kutoka Tandale. This time around ana viewers milioni 16 katika video yake ya Wa ambaye alimshikisha Kofi Bakayoko Olomide all the way from Congo, na imepanda wiki mbili zilizopita katika mtandao wa YouTube na imepata likes 453,000 na dislike 13,000, lakini imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Diamond Platnumz King Suze Chibudi Chibudenga ambaye ana subscribers milioni 4.58. Kikubwa nategemea maoni yako. Boom shakara.